Sasa wanasayansi wanasema kuwa dawa ya Iver-me-ctin iliyotumika upya huenda ikawa suluhu katika vita dhidi ya ugonjwa wa malaria. Utafiti umeonyesha kuwa dawa hii inapunguza maambukizi kwa asilimia 26. Majaribio ya kitabibu yaliyofanyika katika kaunti ya Kwale hapa nchini na wilaya ya Moipei nchini Msumbiji yaliyoongozwa na timu ya wataalam kutoka KEMRI, Wellcome Trust, taasisi ya Barcelona ya afya na kimataifa pamoja na kituo cha utafiti wa afya cha Mahika, na imeonyesha mafanikio bila madhara yoyote kwa wagonjwa. Sasa Helen Aura atuarifu.
Malaria kwa muda mrefu imekuwa tatizo kubwa kwa jamii nyingi barani Afrika. Hapa Kenya, juhudi za kupambana na ugonjwa huo zimejumuisha matumizi ya vyandarua vyenye dawa, kunyunyuzia dawa ndani ya nyumba na matumizi ya dawa za kupambana na malaria pamoja na chanjo. Sasa wanasayansi wanasema dawa ya Iver-me-ctin iliyotumika upya inaweza kuwa suluhu.
So this is a drug that you give to the human population, but it has no effect on the parasite. The malaria parasite is not treated with this drug. But what does happen is that the vectors that bite these people, because mosquitoes will always find a way of biting you, they will die.
Lakini je, dawa hii inafanya kazi vipi?
So it works through what we call the GABA receptors in the mosquito that are not present in vertebrates. So we are not like it's not toxic to us through the same mechanism. So the human blood becomes toxic.
Iver-me-ctin pia hutumika kutibu magonjwa ya kitropiki yaliyopuuzwa kama vile onchocerciasis, river blindness na filariasis ya limfu ambayo husababisha matende. Kwa matumizi mapya ya dawa hiyo, imegunduliwa kuwa kipimo kilichoimarishwa cha miligramu 400 kinatosha kupunguza maambukizi ya malaria.
Okay, so the drug shouldn't be used to an individual. It has to be used for the entire community, right? So you're looking at blocking, at reducing transmission at the community level. So if one person takes it, it's not going to have any impact. What you really need is the entire community to be on board. And if everybody takes the drug around the same time, then you will have toxic environment for all of these mosquitoes, and you'll have an impact on the population.
Maeneo yaliyoathirika zaidi na malaria ni yale ya Ziwa Victoria na maeneo ya pwani. Miongoni mwa kaunti zilizoathirika zaidi ni Kisumu, Siaya, Homa Bay, Migori, Busia, Vihiga, Bungoma, Kakamega, Lamu, Taita Taveta, Kilifi, Tana River, Mombasa na Kwale. Helen Aura, NTV.